Hiyo mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikia.
Ni kweli jana katika kituo cha kupoza na kusambaza umeme cha Msamvu tulipata tatizo ambalo lilipelekea moto mkubwa, na matarajio ya wengi walidhani kwamba transformer imeungua, lakini kweli kwamba transformer haikuungua, lakini tu kutokana na yale mafuta ya chini ya transformer na maeneo kama hayo yalipelekea moto na moshi mkubwa. Lakini nitoe taarifa tu kwa wakazi wa Morogoro na wateja kwa ujumla kwamba transformer iko salama, japo kuna hitilafu ndogo ambayo ilitokea, hitilafu ambayo imefanyiwa kazi mpaka ninavyoongea sasa hivi, mafundi walikesha kufanya hiyo kazi. Lakini katika kuhakikisha kwamba Morogoro inapata umeme, tulichepusha laini yetu ya Chalinze kuweza kuilisha Morogoro. Kwa hiyo wakazi wa Morogoro wanapata umeme. Lakini pamoja na kufanya hivyo, mikoa ya Tanga na Pwani kwa kiasi fulani inapata umeme pungufu kutokana na mzigo mkubwa ambao tumeupeleka sasa hivi Morogoro. Lakini hata hivyo jitihada zinafanyika kuhakikisha kwamba mikoa yote hii mitatu pamoja na lile tatizo ambalo liko pale Morogoro linawekwa vizuri ili kuhakikisha kwamba hali ya umeme inarejea katika hali ya kawaida. Kwa hiyo wakazi wa Pwani na Tanga wanapoona tu rapsha yoyote, basi imetokana na hiki ambacho kimetokea mkoani Morogoro.
Na kutokana na hicho kutokea sasa, kuna madhara makubwa kiasi gani yametokea?
Bado tunaendelea kufanya tathmini, lakini kubwa ambalo tunashukuru ni kwamba transformer haikulipuka kama ambavyo ilikuwa imeripotiwa. Maana transformer ikilipuka ni kwamba unaitoa kabisa unaweka transformer nyingine, kitu ambacho kingechukua pengine muda fulani. Kwa hiyo ni matatizo tu fulani fulani ambayo tu yanafanyiwa kazi, na kwa kuwa mafundi wetu walikuwa pale, tunaamini haitachukua muda mrefu sana kwenda kukamilika.